Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.
Ichomoe hivyo tu.
Haya mambo yako sio huko tu kwenu huko kwenye nani. Yapo watu wanatumia nafasi yao ya umjini kwamba anajuana na mkuu wa mkoa, anajuana na mwanasheria, anajuana na nani. Sasa haya tunapopata fursa kama hizi tuyaseme, kwa sababu wakati mwingine ataleta uvunjifu wa amani. Mkuu wa mkoa unanisikia hivi? Kuna mambo hatutakubali.
Chomoepo kaisetie.
Haya, tuje kwenye jeshi la polisi.
Kama ichomoepo kaisetie nje.
Leo mtu anamlawiti mtoto,
Kaisetie kwa nje.
ushahidi unapatikana, jeshi la polisi linamaliza kazi yake, kile kitengo cha dawati pale, ukaguzi unafanyika kabisa, shida inakwenda huko mbele kunakotakiwa hiyo haki itoke. Kwanza inaweza ikachukua miaka 3. Alafu sisi tunakusanyika hapa tunasema tunaadhimisha msaada wa kisheria. Wanaosimamia hizo sheria baadhi yao hawana hofu ya Mungu. Halafu tutakaa tunalaumu jeshi la polisi tu. Hapa imetokea baadhi ya maeneo, mtanisamehe, mmeniita wenyewe niseme. Albino, watu wanaishi kwa albino, anauawa, mkono unakatwa, kipande polisi wanathibitisha wamekiona ni kipande cha mkono.
Kwenyewe kama nyingine kwenye magharibi.
Mtanisamehe, kinapelekwa mahala ambapo watathibitisha ni kipande cha mkono, majibu yanakuja ni muhogo. Tunaadhimisha leo siku ya msaada wa kisheria. Sasa wakulaumiwa ni polisi au ni huyo aliyeenda kuchunguza na kuthibitisha? Sasa siku ya msaada wa kisheria leo tuambiane kweli. Madhali tunaamua sasa kusimama na Mama Samia Suluhu Hassan, kumuunga mkono kwa jitihada anazoendelea nazo. Hem, tusimameni kwa ukweli, tuache kudanganyana. Albino anauawa. Haya, mtu ana simu siku hizi, mimi naweza nikakaa hapo mtu akaniambia shehe, nipe namba yako, nikampa, inategemea ataitumiaje. Sasa tunampa tabu sana huyu asili. Mwisho nadhani hata unene wake labda ni wa asili. Huu unawezekana ni wa asili, lakini kwa kazi anazofanya atakiwa amekonda kabisa. Huyu Ndasa mvi zitakiwa zimemiminika mpaka kwenye kidevu huko. Wanachoka. Kwa hiyo mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa, nimeona hapa United Nations, UN Volunteer, na wengine hapa DSW, Kivulini na mashirika yale 23. Hem, ni kweli tusimame pamoja kuondoa dhuluma hizi. Watu wanadhulumiwa sana kwenye maeneo yote. Mimi ninachosema, mimi ni shekhe na ndio nasimamia Waislamu katika mkoa wa Mwanza. Ikitokea mwalimu wa madrasa kambaka mtoto, jamani, nyie mnalipwa mshahara kwa kazi hiyo ya uchunguzi. Mkamateni aliyombaka mtoto, chunguzeni kwa haraka, pelekeni mahakamani, sheria ichukue mkondo wake. Habari ya kusema tutazungumza kifamilia, mtu kisha mbaka mtoto kamharibia future yake, haikubaliki. Sasa awe shekhe awe askofu, mimi mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani, tumekaa juzi pale Kipepeo Mwanza Hotel, tumesema haya kwamba hatuwezi kuyamaliza haya mambo kama hatuwezi kutafuna jongoo kwa meno. Mambo haya ya ubakaji leo imefika mahala ushoga huyo ni mko hapa, inawezekana sisi kwa uchocho mwingine mnataka haya mambo huko maulaya kwenu, lakini tunawaambieni huku kwetu haiwezekani. Watu wetu wanaandaa sherehe za harusi, eti wanaitwa vijana wa kiume ndio wanaokuja kusherehesha. Vijana yani na wewe unawaalika watoto wa kiume wa miaka 18, 20 ndio wanakuja kusherehesha harusi. Si unyanyasaji mkubwa sana huu? Juzi serikali yetu ilikuwa inatafuta watu kwenda JKT, ikawapata vijana 35 kwenye moja ya wilaya. Katika vijana hao 35, 8 mashoga. Sasa ikiwa 8 mashoga, hao ndio wamegundulika, unasemaje kama kuna ambao hawakugundulika? Na je, jicho la jeshi kama lisingekuwa zuri likawaona, maana yake maisha ni safari. Kuna siku moja tungekuwa na kanal shoga, kuna siku moja tungekuwa na jenerali shoga. Mungu atuepushe na hilo. Kuna siku tutakuwa na madiwani mashoga, kuna siku tutakuwa na mamea mashoga, kuna siku watakuja wahimili wa mihimili yetu mitatu, ima rais, ima nipe karatasi yangu, ima nani huyu spika, ima jaji mkuu, shoga, itafika huko. Sasa kama hatukusimama sasa, matatizo ni makubwa. Ndio maana tunasema Tumesikia juzi ule utafiti uliofanywa na dawati la polisi, na mimi nawashukuru kwa kuwa wazi. Haya mambo zamani mlikuwa mnaficha ficha. Na huyu Yasini alikuwa akisema tunamsakama, andika kwenye magazeti mtu mbaya. Lakini sasa wenyewe mmekubali. Inasemekana kila vijana sasa hatari iko kwa watoto wa kiume. Kila watoto 175 wanaume wamelawitiwa. Na ndio maana nilipokuwa nimekaa pale chini nikawa naongea na msaidizi wangu Sheikh Twaha. Sasa huyu mzee wa UN hotuba nzito kama hii anatupiga kwa Kiingereza. Huu umma wote waliohudhuria hapa hakuna anayesikia hata mmoja, kama wako ni watu watatu. Kwa nini usingetugonga hiyo hapo ukatafsiria ujumbe mzito ule? Na tunataka tujue UN wamesema nini. Wala sio aibu jamani. Robot hapa majority tunajua Kiswahili. Haya tuyaseme kwa kupaza sauti. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema, siwapotezee muda mwingi na tunataka kwenda kuzika. Niseme tu siku ya leo ni siku muhimu sana. Na UN tunawapongeza, mwakilishi wewe uliokuja kwa niaba ya UN tunakupongeza kwa dhati. Hey, na kwa sababu shughuli hizi mnazisimamia, zisimamieni kwa dhati. Na msizisimamie kwa siku ya matukio tu, tengeni mafungu. Haya mashirika yako 23 hapa, najua mnayasaidia, yasaidieni zaidi. Hilo neno la kiroho lina upako ndani yake. Nyie UN toeni fedha. Wasaidieni zaidi. Hawa si Kivulini, Mzee Ndasa pale, afisa maendeleo ya jamii, wasaidieni. Tunajitolea kweli. Sisi BAKWATA tuwabana watu wa msikiti na nini, lakini hatari yake ni kubwa. Mambo ya kuhusu msaada wa kisheria yanahitajika sana, hali ni mbaya kwenye jamii. Nimesikia jana tena mtoto, hizi shule hizi gari zinazopeleka watoto shule, yani dereva na konda wanagawiana mtoto. Yani leo ni zamu ya konda, kesho zamu ya dereva. Wanawazungusha watoto wote kama ni 12, wanamwacha yule mali yao ile inaachwa, mwisho ndio wanamfanyia yale matendo. Tunataka msaada wa kisheria kweli kweli. UN volunteer, tusaidieni, hali ni mbaya. Na mmesikia Mama Samia anapiga kelele, ndio rais wa nchi kasema tusaidieni. Sisi kama Watanzania, serikali haiwezi kujifungia ndani tu, lazima iseme, na haiwezi kuaminisha tu watu tuna hela tuna hela, wakati mwingine hamna jambo, hawana kitu wakati mwingine. Sababu kila ukienda kwa mzee Ndasa atakwambia bwana, tukae hapa shehe, mzee, unajua wewe mtu wa imani na nini. Mtu wa imani itakuwa vipi? Natakiwa nina mafuta ya gari, natakiwa kunywa chai, na hii ujumbe ni mzito, lazima tuseme na tuwakemee. Lakini kazi kubwa ambayo mimi ningeshauri katika siku ya leo ni kuwekeza kwa watoto wadogo kwenye swala zima la malezi. Sasa hapo ndipo tulipokuwa. Hapa watu washaharibika, tutapiga piga tu kelele. Kuna wengine tunasema hapa ndio shughuli yao, wengine ndio shughuli yake yeye na mkewe, yeye na mumewe, ndio shughuli yao. Tunasema tu hapa, lakini sasa hawa wameshaharibika na tunaambiwa samaki mkunje. Sasa turudi kwenye malezi yenyewe. Watu wa dini, Bible inasema nini kuhusu kumlea mtoto? Qur'ani inasema nini kuhusu kumlea mtoto? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi na watoto? Alicheza nao vipi? Aliwakirimu vipi? Aliwasaidia vipi? Sisi mtume wetu kuna siku alikuwa anaswali, wakaja wajukuu zake Hassan na Hussein wakampanda juu ya mabega. Hakuwaturusha huko. Alilazimika akae kwenye sijida mpaka walipomaliza kucheza, ndipo akainuka. Sisi mtume wetu kuna siku alikuwa kwenye mimbar siku ya Ijumaa anatoa hutuba, akaja mjukuu wake Hussein anaanguka anguka huku analia hii. Mtume akatoka kwenye mimbar akaenda kumgongea, akambembeleza na akaendelea kutoa hutuba huku amemkumbatia mtoto wake, mjukuu wake. Wangapi leo tunawakumbatia watoto? Wangapi tunawatoa out watoto wetu? Mtu akiwatoa watoto out anaitwa huyu anafanya mambo ya kizungu. Kumtoa out mtoto ni jambo la kizungu? Ndio yale mambo, oh, pera kubwa lekundu la kizungu, papai kubwa lekundu la kizungu, na makamasi mengi yenyewe ya kizungu. Acheni habari hiyo. Kwa mimi ninachosema, naunga mkono sherehe hizi na ninawaombea wote ambao mmeshiriki. Mungu awabariki sana, Mungu awahifadhi. Lakini tumuombee mwakilishi wa mkuu wa mkoa ambaye amekuja hapa, ndugu yetu Salum Kali, kwa kazi anazozifanya za kumwakilisha mkuu wa mkoa.
Mungu na yeye ambariki, lakini na mkuu wetu wa mkoa huko aliko, Mungu ambariki, rasi na viongozi wote. Lakini tumuombee mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mungu aendelee kumbariki sana, Mungu aendelee kumuhifadhi katika kulitumikia taifa letu. Wabillahi tawfiq. Upendo, haki na amani, dini mbalimbali. Asanteni sana.
Iqra FM, radio namba moja ya Kiislamu kanda ya Ziwa.